Sababu ya kuahirisha ni kwa sababu ya wajumbe hawajafika robo tatu ya wajumbe wote wa mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo imesababisha leo tuahirishe uchaguzi wetu. Uchaguzi huu ulikuwa unawahusu wanachama kumchagua rais wa chama na makamu wa rais wa chama, katibu mkuu, katibu msaidizi wa chama na mhasibu wa chama. Taarifa wanazo na walipewa kwenye vikao na ilitangazwa zaidi ya mwezi mmoja, lakini imetokea dharura, wengine wamefiwa, wengine wako nje ya Zanzibar. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo ni kuu ambazo zimesababisha siku ya leo tusifanye uchaguzi, lakini taarifa wanazo. Na kwenye katiba yetu hatukuweka kana kwamba labda wangeliweza kupiga simu online. Kwa hiyo ingeliweza kutusaidia sana kama wapiga kura wangeliweza kupiga simu online, ingeliweza kutusaidia na tukaendelea na zoezi, lakini kwa sababu hatujaweka, kwa hiyo imebidi tuahirishe. Uchaguzi utafanyika baada ya mwezi mmoja tena, pindi maandalizi tena pia tukiyaweka sawa, tutaitisha tena kikao na nadhani tutaendelea tena na uchaguzi huo. La mwisho kwanza ni washukuru sana waandishi wa habari na wananchi waliojitokeza na wadau wetu wa vyama mbalimbali ambavyo wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia kazi hii ya uchaguzi. Kuna mambo mengi ya kujifunza kupitia uchaguzi. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari, wadau wetu ambao tumewaalika kwa ajili ya kushuhudia zoezi hili. Mungu awabariki sana.
Haya, mimi naitwa Anna Aquinas Mapunda. Ni mwenyekiti msaidizi wa serikali ya mpito wa chama chetu cha Chamwiza, chama cha muziki wa Injili Zanzibar. Kama tulivyokutana kwamba kutokana na kwamba kolamu haijatimia kwa sababu idadi yetu inajulikana, lakini sasa kwa leo baadhi ya wajumbe hawakushiriki, yani hawapo, wana dharura. Kwa hiyo kwa maana hiyo imebidi tuahirishe uchaguzi.
Majina naitwa Jafet Vincent. Ni mwanachama wa Chamwiza, chama cha muziki wa Injili Zanzibar. Na tunafahamu leo tulikuwa tuna swala la uchaguzi, lakini imetokea kidogo ya makosa kidogo ya kolam haijatimia, yani idadi wanachama ambao wanatakiwa wafanye uchaguzi haijatimia, ndio maana hatukuweza kufanya uchaguzi. Maana katiba yetu inasema ni robo tatu ya wanachama ndio wanatakiwa wafanye uchaguzi, na kweli leo tulikuwa na dhamira ya kufanya uchaguzi na wagombea walikuwa wamefika tayari, lakini hatukuweza kufanya uchaguzi kwa sababu karibia robo tatu ya wanachama hawakupatikana. Na tulikuwa tumefika hapa, lakini wengine walitoa udhuru, wengine imetokea mambo yasitofahamu huko kwenye kazi zao, lakini hawakuweza kufika. Lakini dhamira yetu ilikuwa ni kufanya uchaguzi. Ni kweli kwa mujibu wa katiba yetu inavyozungumza ni kwamba tunaweza tukaahirisha siku ya kwanza ya uchaguzi kwa sababu kama idadi haijatimia, lakini siku ya pili pia tunaweza tukaahirisha kwa wale watu idadi ambayo tulikuwa tunahitaji ya robo tatu, lakini siku ya nne kama haikutimia itatupasa tufanye uchaguzi hata watu wawili, kwa sababu ndivyo katiba inavyosema. Kwa sababu watu watakuwa na excuse kila siku, kila siku watakuwa na sababu, lakini kama ndivyo hatutoweza kupata viongozi kwa kila siku ukisema usikilize sababu za watu. Lakini katiba inasema ikifika mara ya tatu watu hawakufika, basi hata ikiwa watu watano mnaweza kufanya uchaguzi.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.